Asante sana. Nirudie tena kwamba tutumie maneno yasiyozidi matatu. Sisi tuliongea mengi, tulikuwa na kibali maalum. Mwakilishi wa umoja wa dini mbalimbali wilaya ya Kasulu, karibu. Katibu CCC, jiandae. Na neno kutoka mwakilishi wa familia, jiandae.
Ndugu zangu, amani ya Bwana iwe nanyi. Jina la Bwana lihimidiwe. Kabla sijazungumza lolote, ngoja niombe kibali ili niwe na neno la kuzungumza. Baba, naomba kibali angalau dakika moja ili nipate kuzungumza neno moja. Asante sana. Baada ya kupata kibali, kwa niaba ya kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali wilaya ya Kasulu, mimi nimeambatana na mwenyekiti wangu wa kamati angalau kuja kushirikiana na ndugu zangu wa jumuiya ya Wakristo kupitia Baraza la Maaskofu Tanzania kwa msiba mkubwa uliotukumba na hasa mimi binafsi umenigusa. Ndugu yangu Raymond Saba nimefanya kazi naye kwa muda mfupi katika hali ya mahusiano baina ya dini mbalimbali Tanzania yetu na hasa mkoa wetu wa Kigoma katika wilaya yetu ya Kasulu. Na kwa maana hiyo nataka kwanza niipongeze Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kwa namna ambayo wameimarisha kupitia ndugu yetu aliyotutoka mahusiano mazuri katika masuala ya amani, haki pamoja na mengineyo yote. Sisi tukiwa viongozi wa dini, muhimili wetu mkubwa ni kusimamia amani, haki na usalama baina ya waumini wetu kwa niaba ya nchi yetu kwa ujumla. Na kupongezeni sana ndugu yangu, na kupongezeni sana maaskofu, na kupongezeni sana viongozi wetu. Ndugu yangu ambaye ndugu yetu ambaye leo tunamuaga alikuja Kasulu katika ziara aliyoifanya miaka kadhaa iliyopita. Mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa kamati ya mahusiano baina ya dini mbalimbali wilaya ya Kasulu, niliambatana naye kupita katika kutazama na kuhakiki miradi mbalimbali ambayo inayofanywa na viongozi wa dini chini ya mihimili yetu ya TEC, BAKWATA na CCT. Tulitembea vijiji mbalimbali, nilionja vionjo vyake, nilionja ambao thamani ya binadamu, na nilikumbuka siku moja, nikimalizia kidogo, siku moja Nabii Isa alayhi salam alikuwa na msafara na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakaona mzoga pembeni, mzoga unatoa harufu. Akawaambia mwanafunzi mmoja akasema, mwalimu mwema, angalia mzoga ule unanuka. Mwalimu akatazama akasema, ndiyo, mzoga ule unanuka, lakini hebu angalia meno yake yanavyong'ara. Angalia meno yake yanavyong'ara.
Maanake ni kwamba kila binadamu ana tunu. Usimdharau binadamu mwenzio kwa namna yoyote atakavyokuwa na kwa nafasi yako yoyote utakavyokuwa. Na hivi ndivyo mafundisho ya Uislamu yanavyotufundisha. Muda ni mfupi, na kushukuruni sana sana na kupeni pole za dhati kabisa Baraza la Maaskofu Tanzania, na sote kwa ujumla tumeondokewa na mtu ambaye bado tulikuwa tunamhitaji katika kuendeleza muhimili mkuu wa amani, upendo na usalama. Baada ya kusema hayo machache, nimwombe mwenyekiti wangu wa kamati yetu ya kamati ya mahusiano baina ya dini mbalimbali ili aje na bahasha. Asante. Tumetoa na sisi kitu kidogo ambacho kama rambirambi yetu, unajua viongozi wa dini jameni hawamiliki chochote. Nakushukuruni sana, asanteni sana, murakoze chane na poleni sana.